Imekuwa ahadi ya serikali kupitia Shirika la Taifa la Biashara kwamba kila ambapo hali ya soko la dunia itaimarika kwa maana ya bei, basi na serikali haitasita kuongeza bei ya ununuzi wa karafuu kutoka kwa wakulima. Kwa mwaka 23 imeonekana kwamba hali ya soko la dunia kibei inaelekea kuwa nzuri. Kwa hiyo serikali imefanya uamuzi wa makusudi wa kuhakikisha kwamba na kwa mkulima bei inaongezeka. Na serikali ilishafanya maamuzi tangu zamani kwamba mkulima atalipwa asilimia 80 ya bei ya soko la dunia. Kwa hiyo serikali imefanya maamuzi hayo kuweka ile ahadi yake, lakini pia vile kuendelea kuongeza maslahi. Ni kweli uwepo wa bei nzuri kwa wakulima ni moja kati ya njia muhimu sana ya kupunguza magendo, kwa sababu hata wanaofanya magendo lengo lao kubwa hasa ni kwenda kutafuta maslahi mazuri au bei nzuri zaidi. Sasa pale ambapo serikali inaweka bei nzuri, mkulima hana sababu ya kufanya magendo, kwa sababu kufanya magendo kwanza ni riski kubwa zaidi, kwa sababu anaweza akapoteza akapata au akapoteza kila kitu. Kwa hiyo inasaidia sana na imetusaidia sana, lazima nikiri kwa kiasi kikubwa karafuu ZSTC imekuwa ikipata tangu nimeingia kwenye wizara. Nimeona kwamba utaratibu wa serikali kuwa inaongeza bei inasaidia sana kupunguza magendo. Kumekuwa na changamoto ya miche kwa maana ya kilio kikubwa cha wakulima. Wamekuwa wakieleza kwamba miche ile ambayo inatolewa na serikali hasa inayooteshwa na wenzetu wa kilimo wake ukuaji wake imekuwa sio mzuri sana. Na kwa kutambua hilo na kwa sababu tunatambua pia wapo wakulima binafsi wenye vitalu vizuri sana vya miche inayoota vizuri kwenye mazingira mazuri, inayooteshwa na kuandaliwa kwenye mazingira mazuri zaidi, serikali imekubaliana na rai ya wakulima kwamba hawa wazalishaji wa miche binafsi serikali itachukua, shirika letu litachukua huku.